Wakati wa spoti, mshikilizi mpya wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum amesema kuwa wanariadha wa kike wa Kenya wana uwezo wa kurejesha rekodi ya mbio hizo humu nchini baada ya kuipoteza mwezi uliopita kwa Muethiopia Tigist Assefa aliyetumia muda wa saa 2 dakika 11 sekunde 53 kushinda mbio za Berlin Marathon. Akizungumza mjini Iten katika hafla ya mapokezi yake yaliyoandaliwa na kaunti ya Elgeyo Marakwet, Kiptum aliyevunja rekodi ya dunia katika mbio za marathon Jumapili iliyopita alipotumia muda wa saa 2 sekunde 35 kutamba katika mbio za Chicago Marathon, aliwashauri wanariadha wa kike kuzoea kukimbia kwa kasi kuanzia hatua za kwanza za mbio ili kuweza kuwapiku wapinzani kwa wepesi. Aidha, rais wa shirikisho la riadha nchini Jackson Tuwei aliwataka wanariadha wa humu nchini kutiana motisha kila wanaposhiriki katika mashindano mbalimbali.
For ladies, they need to work hard, train hard, na waache kukaa nyuma. They should be in front running. Yeah.
Let us work together. Let us make sure that they do well, and they can only do well when they love each other. So I want to ask Kelvin Kiptum here that let us love each other, love the other athletes, and they will love you. Because when we love each other, then definitely there will be very good results.
The president had promised us that Kamariny Stadium will be finished, but we will be going back. Now that our brother has put us on the map, we will be going back to the president to request him to actually expedite the process of completion of Kamariny so that we can have enough training facilities.